Kama wakili wa mashtaka, Paulo ametupatia tathmini kali lakini ya ukweli kuhusu ubinadamu uliopotoka na usioamini. Hapa katika Warumi saa 3:10, 12, Paulo ameonyesha hali mbaya ya ubinadamu na jinsi tulivyo kweli. Kisha katika mistari ya 13 hadi 14 anaelezea mawasiliano maovu ya wanadamu. Sasa tunasonga kwenye mistari ya 15 hadi 18 na ataelezea vurugu mbaya inayosababishwa na ubinadamu wenye dhambi. Hivyo Paulo anaelezea hapa dunia isiyoamini ni akina nani, wanasema nini, wanazungumza vipi, na sasa wanafanya nini. Sasa huenda tusimpende huyu wakili wa mashtaka, lakini ameongozwa na Roho. Mtume Paulo anatuambia ukweli, ukweli wote na si chochote ila ukweli. Sasa tunaposema kwamba mwanadamu amepotoka kabisa, hatumaanishi kwamba watu hawawezi kufanya mambo mema. Tunachomaanisha ni kwamba kila eneo la maisha yao limeathirika. Limechafuliwa kabisa kwa ujumla wake. Limechafuliwa na ubinafsi na dhambi. Sasa tena, lengo la maelezo haya ya wazi kuhusu dhambi za wanadamu si tu kutufanya tujisikie vibaya. Ni kufunua kutoweza kabisa kwa watu kujikomboa wenyewe. Hivyo Paulo anatuonyesha kwa nini tunamhitaji Mwokozi, kwa nini tunahitaji mbadala atakayelipa adhabu kubwa kwa ajili ya dhambi zetu. Wapendwa, hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kulipa kwa mlima wa dhambi zetu. Sisi ni akina nani, tunachosema, jinsi tunavyoongea, tunavyofikiri na tunavyotenda. Sasa mistari ya 15 hadi 18 inatupa misemo minne yenye nguvu ambayo tena inavua barakoa na kufunua moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo, umeharibika kabisa. Sasa kwanza, katika maelezo yake yaliyoongozwa na Roho kuhusu vurugu na uovu ambao wanadamu huleta, Paulo anasema hii hapa, wanadamu hawajali kabisa. Mstari wa 15, miguu yao ni miepesi kumwaga damu. Ukweli ni kwamba tunaishi katika dunia yenye vurugu. Vita vinaendelea kutokea kote duniani leo hii. Kwa kweli, katika miaka 100 iliyopita, uwezekano wa kuuawa umeongezeka mara 6 zaidi. Maisha ya binadamu yenyewe yamepoteza thamani kutokana na miongo ya mafundisho ya mageuzi. Binadamu leo hana thamani zaidi ya mnyama. Nilisoma makala siku nyingine ambapo mwanasaikolojia mmoja alipendekeza kwamba uhai wa binadamu hutolewa na jamii. Kwa hiyo kama mtu anateseka na ugonjwa wa Alzheimer's na hana rafiki wala familia, mtu wa kumpa huyo mtu dhamani, basi mtu huyo anapaswa kuwa au kuwekwa chini ya kifo cha huruma. Hakuna mtu wa kumpa dhamani. Hawana tena dhamani ya asili kutoka kwa Mungu Muumba. Unaona, katika dunia inayopinga na kukataa Muumba, sisi sote tuko hatua chache tu kutoka kupoteza dhamani yetu ya asili kama binadamu. Hiyo ni kwa sababu wewe si kiumbe maalum katika mfano wa Mungu. Wewe ni mnyama mwingine tu, unatumia oksijeni hapa duniani. Sasa Mtume Paulo anasema kwamba uwezo wa kuua upo ndani ya moyo wa mwanadamu. Uhalifu wa kwanza kabisa uliorekodiwa kwenye maandiko ni Kaini kumua ndugu yake Abeli. Sasa maelezo ya pili hapa ni kwamba wanadamu sio tu hawajali wengine kwa ukatili, bali pia hawana maelewano na ni wabaya kwa wenzao. Mstari wa 16 unasema, katika mapito yao mna uharibifu na taabu. Neno hapa la uharibifu katika lugha ya Kiyunani ni neno adimu sana. Ina maana ya kusaga. Inamaanisha kuponda. Ilitumika katika tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale huko nyuma katika Mambo ya Walawi 21 kwa mguu uliovunjika au mkono uliovunjika. Paulo anasema kwamba wanadamu ni waharibifu. Anaponda. Anavunja vitu. Yeye anavunja neno lake, anaponda sifa ya mshindani, yeye anavunja nadhiri zake, anaharibu mahusiano, yeye anavunja moyo wa mtu.
Kote ulimwenguni leo, ukisikiliza kwa makini vya kutosha, sauti ya kuvunja maisha inaweza kusikika, na yote ni matokeo ya dhambi. Paulo anaongeza hapa katika mstari wa 16 kwamba taabu pia iko katika njia zao. Watu wanaweza kupata wanachotaka, lakini wataeneza uharibifu na kuleta mateso kwa wengine wanaojikuta kwenye njia yao. Nikuambie, historia ya ubinadamu ni barabara ya uharibifu, mateso na maisha yaliyovunjika. Kwa hiyo hatupaswi kushangaa kwamba mara tu baada ya maelezo haya kuna mstari unaofuata ambapo Paulo anasema wanadamu hawawezi kutosheka kamwe. Anaandika hivi katika mstari wa 17, na njia ya amani hawakuijua. Amani duniani ni ya muda tu, sivyo? Amani kati ya mataifa siku hizi ni kipindi ambacho kila mtu anasimama ili kujipanga upya. Amani kati ya watu pia ni dhaifu vile vile. Na muhimu zaidi, hakuna amani na Mungu, kati ya Mungu na asiyeamini. Kwa hiyo Paulo ataandika baadaye katika sura ya 5 kwamba tunayo amani na Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu kimsingi alisaini mkataba wa amani kati ya wanadamu na Mungu pale msalabani. Kama wimbo mmoja wa Injili unavyosema, mkataba huo wa amani uliandikwa kwa rangi nyekundu, damu nyekundu, yaani kwa sadaka ya maisha yake mwenyewe. Amani inakuja unapoweka sahihi yako kwenye mkataba huo wa amani. Hiyo ni pale unapokiri dhambi zako binafsi na kumtumainia Kristo pekee kwa wokovu. Nabii Isaya alimwelezea Masia Yesu kama mkuu wa amani, Isaya 9:6. Unaona, dunia yetu haina amani leo kwa sababu wamekataa mwana wa Mungu, na huwezi kuwa na amani moyoni mwako katika maisha yako leo hadi ujisalimishe kwa mkuu wa amani na umpe kiti cha enzi leo katika kasri la moyo wako. Sasa kulingana na Paulo hapa, si tu kwamba wanadamu hawajali, hawana maelewano na hawajatimia. Paulo sasa anaelezea ubinadamu kama wasiotubu. Anaandika kwamba hapa katika mstari wa 18, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yao. Unaona, hawako karibu kutubu uasi wao. Hawana heshima, hawana tumaini, hawana ushikamanifu, hawana kicho, hawana ibada ya Mungu mioyoni mwao. Na niwaambie, wasioamini wanaogopa mambo mengi, lakini hawaonekani kuwa na hofu ya Mungu. Wasioamini wanaweza kuogopa watu wengine, lakini si kwa Bwana. Wanaweza kuogopa maisha yajayo, lakini si yule anayetoa maisha ya milele, maisha ya milele mbinguni. Wanaweza kuogopa kifo, lakini si Bwana aliyeshinda kifo. Wanaweza kuogopa kunaswa katika dhambi zao, lakini hawafikirii sana kuhusu kusimama siku moja mbele ya hakimu wa kimungu, Bwana Mkuu, Bwana Yesu. Miaka mingi iliyopita nilisoma hadithi ya kweli kuhusu daktari maarufu wa upasuaji wa Chicago aitwaye Leo Winters. Aliamshwa na simu kutoka hospitalini saa 7 usiku. Kulikuwa na ajali na mvulana mdogo alikuwa hospitalini. Ni Dkt. Winters pekee ndiye aliyekuwa na ujuzi maalum uliohitajika kuokoa maisha ya mvulana huyu. Hivyo aliruka kitandani, akavaa nguo na kukimbilia kwenye gari lake. Alipokuwa akielekea hospitalini, alisimama kwa muda kwenye alama ya kusimama. Ghafla mwanaume mmoja alitokea, akafungua mlango, akamvuta daktari kutoka kwenye gari huku akipiga kelele, "Nahitaji gari lako." Na akaondoka kwa kasi, akimwacha daktari pale atafute simu ili aweze kumpigia teksi. Lakini kufikia wakati teksi ilipomshusha hospitalini, zaidi ya saa moja ilikuwa imepita. Aliambiwa kwamba yule mvulana alikuwa amefariki nusu saa iliyopita. Muuguzi alimwambia Dkt. Winters kwamba baba wa yule mvulana alikuwa kule kwenye kanisa dogo akiomboleza. Hakuweza kuelewa ni kwa nini daktari hakuwahi kufika. Basi Dkt. Winters alikimbilia kwenye kanisa dogo na pale mbele alikuta mwili uliopinda wa yule baba aliyekuwa analia, yule yule mwanaume aliyemvuta kutoka kwenye gari lake na kuondoka nalo kwa kasi.
Alikuwa na haraka ya kufika hospitalini pia, lakini katika mwendo wake huo alikuwa amemweka pembeni Quintus, mtu pekee ambaye angeweza kuokoa maisha ya mtoto wake. Unataka picha ya ubinadamu leo? Hiyo hapo. Kukimbilia maisha, kukimbia baada ya kuridhika na kutosheka, njaa ya uhusiano wa maana, kudumu, ahadi, kutumaini amani, wengine, kitulizo fulani kutoka kwa hatia na dhambi, na bado wakati huo huo kusukuma kutoka kwa maisha yao yule pekee anayeweza kuwaokoa. Paulo ametupa maelezo haya ya upotovu na kukata tamaa kwa ubinadamu ili kuwaonyesha wasomaji hawa hapa, hawa raia wa Roma, na wewe na mimi tulivyo hasa bila Mungu, na kwa nini ni muhimu kumpokea Yesu Kristo katika mioyo na maisha yetu. Tunamhitaji kumtawaza kuwa mkuu wetu wa amani. Basi hadi tutakaporudi tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.